Lakini vile vile tarajia kwa uzuri wake anaweza ikatokea. Pengine ningepata uteuzi kwa Mheshimiwa Rais.
Ndio.
Je, Mheshimiwa Rais akiniambia leo nikahudumie watu wa Tanga mjini na Goma, nikiambiwa nikahudumie watu wa Morogoro.
Hawezi kugoma. Hawezi kugoma.
Kwa hivyo mimi nilipata shughuli ambayo itaniweka mbali na wapiga kura wangu, ambayo sintaweza kuwatumikia effectively, nitakuwa a half in a half out.
Ndio.
Sasa nikatoka nikaenda kwa viongozi wangu wa chama, nikawashirikisha wazee, maana mimi nina baraza vile vile la wazee, kwamba kuna shughuli hii imetokea kwa mazingira, mimi kama kijana na nyumbani pale niko na mama, na nafikiri unajua mama yangu yuko pale ni mgonjwa muda mrefu, na sisi ni vijana ambao tunatunza pengine ama tunategemewa katika familia zetu.
Ndio. Familia zetu naam.
Kwa hiyo baada ya kupata shughuli ile ambayo kidogo nakwenda kidogo kuweka uchumi kidogo vizuri nyumbani, baada ya kushirikisha viongozi wangu kwa dhati kabisa, waliniambia sisi nje na viongozi wako, sisi ni wazazi, tunakushauri nenda kwa ajili ya mustakabali kidogo ya kuweka familia vizuri, ili ujitosheleze, na unaporudi kwenye siasa ama unapokuwa kwenye siasa, basi uendelee kuwa mwaminifu kwa kujiweza.
Sawa sawa.
Kwa hivyo baada ya kutokea shughuli ile ambayo iko mkoa wa Mbeya, mimi niliona nitakapong'ang'ania kufanya shughuli kule halafu nirudi kutumikia watu wangu kwa dhati, lazima niwe mwaminifu.
Ndio.
Na kati ya vitu ambavyo tunasema ya kuwajibika, kuwajibika ni mojawapo. Ukiona jambo unashindwa kulifanya vizuri, basi kujiuzuru nako ni kuwajibika, kuonesha kwamba siwezi kuendelea na watu wangu wakahangaika kwa sababu ya kung'ang'ania madaraka.
Kuendelea. Sawa sawa.
Kwa hivyo niliandika barua yangu ya kujiuzuru baada ya kushauriana na viongozi wangu wa chama na viongozi wangu na baadhi ya wapiga kura wangu, nikakutana nao, wakaniambia kwa uliofanya, ukisema ubaki hapa utatenda mambo tofauti, hutaweza na hata yale uliyoyafanya yaonekane kwamba sio vyema. Kwa hivyo niliamua kuandika barua ya kujiuzuru.
Sawa sawa.
Lakini vile vile, ndugu mtangazaji, naamini kama wapiga kura wako watasema kwamba kwa shughuli hii ambayo huyu bwana ameipata, ameacha, ameamua kubaki na sisi, huenda na wao wamenishauri niende, huenda wangeona kwamba sasa labda mimi labda sifikiri sawa sawa, lakini kama wangekaa labda na viongozi wangu na kila mahali ningepeleka, wangenishauri vinginevyo, pengine vile vile pia ningeamua vinginevyo.
Wewe ni msomi by professional, wewe ni mwalimu, na kuna vijana wengi ambao ni walimu au ni wana career nyingine, ni madaktari, ni nani, pengine nao wanawiwa kufanya siasa. Huoni kama utakuwa umewazibia mwanya ule wa kupenya pale katika siasa? Kwa maana wakienda kwa wananchi watasema, oh, hawa wasomi tukiwaamini mwisho wa siku wanaenda kuendelea na shughuli zao. Je, huoni kama utakuwa umewazibia fursa fulani, mianya ya kupenya pale kwenye siasa?
Asante ndugu mtangazaji, wewe ni mzaliwa wa Handeni, mzaliwa wa Vibaoni.
Ndio. Ndio.
Leo hii tunaiona Amri Online TV unatupa content mbalimbali.
Ndio.
Leo hii nimekaa na wewe tunazungumza.
Ndio.
Hii ni kuhakikishia haikuwepo.
Ni kweli.
Tulikuwa tukiona haya mambo sehemu za mijini. Maana yangu ni kwamba tunahitaji wasomi sasa. Maisha yamebadilika, sayansi na teknolojia imekuwa. Tunahitaji wasomi ili mambo yetu yaweze kwenda. Na hatuwezi kusema kwamba tunatafuta mtu ambaye hakusoma kabisa ili tudumu naye miaka 50 hapa. Maana tukileta msomi atatuletea maendeleo ndani ya mwaka mmoja afu ataondoka. Tunahitaji kuwa na wasomi wengi na kuwaamini. Na kama Mheshimiwa Rais atawaamini kwa utendaji wao atawateua, ni jambo zuri kwetu kama wana Vibaoni. Tukiweka mwingine tunayemwamini akaonekana tena na mkuu wa mkoa akampa nafasi nyingine kwa mamlaka pengine alionayo, tunashukuru. Kwa hivyo tunapoweka wasomi wakaaminika kwa utendaji, basi ni sifa sisi tuliyomweka pale kwamba kumbe tumeweka mtu sahihi.
Sawa sawa.
Unaonaje ukaweka machungwa sokoni alafu karudi nayo jioni yote, lakini mwingine yote amenunuliwa. Kwa hivyo tuondoke na dhana ya kwamba tukiweka wasomi watatuacha katika mataa. Hapana. Na ndio maana katiba yetu ama mwongozo wetu unasema kuna mlango wa kutoka na wa kuingia, ukiamini kwamba unaweza ukatoka kwa namna yoyote ile. Na namna nzuri nafikiri ni hii kwamba watu wanakuamini wewe, alafu kuna mwingine anatokea anakuamini zaidi katika nafasi nyingine.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nafikiri Tuendelee kuaminiana, kuweka wasomi na tuzidi kujiendeleza ambao tuko chini, ili tuendane na kasi ya sayansi na teknolojia iliyopo sasa.
Wakati tunaenda kumalizia, tupo katika uongozi wa awamu ya sita. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan amefanya mambo mengi. Wewe kama mwanachama na kiongozi katika Chama cha Mapinduzi, unawezaje unaongeleaje uongozi wa mheshimiwa?
Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ni kiongozi ambaye tunasema ameletwa na Mungu. Amekuja kutuliza nchi, imetulia. Amekuja kutuliza nchi na nchi imetulia. Nafikiri unaweza ukaona. Lakini nikupe tu katika upande wangu, sisi kama madiwani, imekuwa ni kawaida na tamaduni sana ya muda mrefu kwamba inapofikia mwezi wa 12 wakati watoto wanatakiwa kufanyiwa selection ya kuja kuanza form 1, mnakimbizana na michango na misalagambo ya kuchimba madarasa ili muweze kuwadahili watoto. Na nisikufiche, mimi wakati hadi nasoma tulishawahi kukaa ile first selection, kumbe sisi tunaitwa second selection kwa sababu kule darasani hakuna, bado ni msingi. Yaani msingi unapoisha mnaitwa nyie second selection.
Second selection.
Lakini mama hii amekuja kuifuta sasa. Tumeona madarasa kila kona, pesa za Uviko 19, madarasa yapo.
Ndio. Pesa za Uviko 19.
Kwa hivyo mimi kama diwani nimefurahishwa sana na jambo lile, ameupiga mwingi.
Mama ameupiga mwingi. Wito wako kwa vijana, unawaambia nini vijana? Umepitia changamoto nyingi, umepata fursa mbalimbali na sasa hivi unaendelea kufanya kazi sehemu mbalimbali. Wito wako ni nini kwa vijana?
Wito wangu kwa vijana, waache tamaa na mafanikio ya haraka sana.
Ndio.
Mimi kama unavyosema ni kijana, kupata nafasi ya udiwani haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi kukaa katika Chama cha Mapinduzi na kuamua kuwa kijana kujitolea, na nikajitolea sawasawa bila maslahi, kwa uzalendo.
Ndio.
Kwa hiyo vijana wengi waache tamaa na kupata fedha za haraka haraka, lakini wasimamie wanachokiamini bila kujali misukosuko yoyote itakayowakuta, ili mradi wao katika right track.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Yeah.
Asante sana. Mimi nikushukuru kwa muda wako na karibu tena.
Ndio. Asante sana.
Labda kama una la ziada au una salamu
Salamu zangu niseme tu jamani, nafasi hizi tumezitumikia vizuri.
Ndio.
Nitoe tu wito pia kwa baadhi ya watu, maana nimeona hapa naanza kupigiwa pigiwa simu na baadhi ya taasisi nahojiwa, lakini wengine wanakuambia tunakupeleka polisi.
Yeah. Ndio.
Wanaamini kwamba sina ile kinga tena. Kwa kuwa tulifanya nao kazi tukawasimamia vizuri kwenye mambo ya wananchi, basi unapojiuzulu basi wanakuja kukutafuta kwa madaraka mengine.
Ni kweli. Umesema polisi. Kuna wakati tulisikia kwamba uliwapigia, uliwatumia message viongozi wako ya kwamba kana kwamba uliwekwa kizuizini kituo cha polisi. Kwa ufupi, wakati tunaenda kumalizia, hii ilikuwaje?
Ni kweli kuna afisa mmoja alinipigia akihitaji mahojiano na mimi, lakini nakumbuka naye nishawahi kufanya kazi katika hivyo hivyo kufuatilia baadhi ya upotevu wa fedha za minara, badala ya fedha za wananchi za mnara ambao huko katika kata ya Vibaoni kuingiza katika akaunti ya Vibaoni, aliingiza akaunti moja katika mnara mmoja na alilipwa fedha nyingi zaidi ya milioni 60 70 huko baada ya kucalculate ya.
Ndio. Pesa za wananchi.
Sasa tulikuwa tukipigia kelele kwamba haiwezekani mnara huu tulipwe, lakini huu mwingine aingiziwe mtu. Kwa hiyo kwa kuwa miaka ya nyuma viongozi wangu ama madiwani watangulizi waliopita, mmojawapo aliweza kulifunga hili.
Ndugu mtazamaji wa Amri TV Online, kama ulivyomsikia mheshimiwa aliyekuwa mheshimiwa diwani wa kata ya Vibaoni. Tumefanya mazungumzo naye hapo, na mimi kama nilivyojitambulisha ni Amri Mwingwa. Nashukuru kwa kuendelea kutazama. Nyuma ya kamera yupo Hansmed, Hans Mazumba. Asante sana, endelea kuangalia Amri TV Online na usisahau kusubscribe ili uweze kupata taarifa nyingi mbalimbali. Asante sana.